Bay, Kabondo constituency, Ramba Ward. Sasa nataka niulize Oburu. Nimeona Oburu ako na michezo. Hao watu wa tuta mko na problems mingi sana. Hata Oburu anasema ati yeye pia anataka kuwa presidential candidate ya ODM. Sasa Oburu, wewe venye unalala hivyo, wewe unaweza kuwa president candidate ya ODM aje wewe? Kama brother yako ni yako kuwa president, wewe unaweza kuwa president wapi? Wewe unaweza kuwa president wapi Oburu? Watu wa tuta mko na shida. Mko na shida. Huyu mtu ashauza chama, saa hii anapiga ako kwa ndoto, ako kwa ndoto. Mimi ni kijana mmoja kutoka Homa Bay. Saa hii niko huko Pipeline Nairobi. Mimi ndio nimerebel na Gladys Wanga. Oburu, mimi nakwambia wewe ukisimama presidential candidate ya ODM, nikisikia tu umesimama venye unasema, unajaribu kufafanua. Oburu, unajaribu kufafanua, utaanguka. Hakuna mtu mwenye ako na akili mzuri kama mimi mwenye azaenda kupigia kura. Hakuna. Wewe chenye unaweza fanya, enda ukue Luo Council of Elder huko Bondo. Huwezi kuwa presidential candidate. Wewe huwezi kuwa. Wewe tulia, tukupange hiyo kiti, peana hiyo nafasi kwa Babu Owino. Tuko na gari yetu ya Linda Mwananchi ya kina Babu Owino, Governor James Aggrey Orengo, Edwin Sifuna. Hii team ni timu kubwa, timu ya kina Owen Comedian, Songa Songa mwenyewe, Yesu Loyana. Sisi tuko hapo kwa hiyo timu. Kesho tunaingia Nakuru, tunaenda kunena na hao. On 26 tuko Kisumu. Nyinyi kama mnajua mumejaza kama wanaume, mufike pale Kisumu tupatane na nyinyi ana kwa ana. Sasa hamtatuletea sisi mtuuzie sisi sera la kununue, kwani ni nyinyi ndio wanaume na sisi ni wanawake. Tutakuja Kisumu na tunene na nyinyi. Hamwezi tuuzia sisi sera la kuburu. Huwezi kuwa president wewe, huwezi kuwa. Kama baba Raila Amolo Odinga ndiye alijaribu 5 times, wewe naye unahesaibiwa zaidi. Wewe hata presidential candidate hiyo kwanza huwezi pata, utaanguka chini ukisikia tu wewe ndio presidential candidate wa ODM. Oburu, I'm advising you, you are very old. You are very old. Go and relax. You are very rich. You are old. You have 120 years. Miaka zako ni kama mchele, huwezi hesabu. Enda nyumbani upumzike Oburu, ukule pesa, umetajirika. Na mwambie semeji wako pia, mwambie semeji wako Mama Ida Odinga aende pumzike, awache kuzunguka zunguka, mara yeye ni ambassador, mara yeye ni nini. Pesa mko nayo, mmetajirika. Saa hii muachie sisi ground, sisi vijana wadogo tutafute pesa mapema, ndio best. Wewe umeshatafuta ya kutosha, enda ukule upumzike. Hii chama umeuza, umechukua chama umeuza. Anyang' Nyong'o, na kuomba ukiwa hapo Kisumu, certificate ya chama usipee huyo jamaa. Certificate uliwachiwa, usipeane hiyo certificate. Oburu kama hata rudisha ile 100 million yenye walipewa wakaenda naye kwa NDC ya ODM. Yeye Gladys Wanga, Junet Mohamed, Oria ile conman ya Migori ile na Mbadi Opiyo Wandayi na koti yake kubwa, warudishe hizo pesa, ama kila mtu matako yake risasi risasi risasi, asipate venye anakaa chini. Kila mtu risasi kwa matako. Wanga apewe risasi 4 kwa matako, Oburu apewe risasi 6 kwa matako. Alafu hao wengine moja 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 wasikae chini. Wasikae chini hata kidogo. Wamekula, wamezoea kukula pesa. Kwanza Junet Mohamed, wewe upewe risasi 9 kwa matako yako. President Ruto usiuwe, pea risasi 9 kwa matako hapo kwa makalio yake, asikae chini. Oburu una Junet Mohamed. Junet Mohamed, wewe ulikula pesa ya Raila ya agent ya Uhuru ulikula. Raila akaanguka. Wewe unapewa risasi 9 kwa matako. Sasa ni sisi na nyinyi tu, hatutaki nyinyi. Kama ushafukuzwa kwa UDA, endeni nyumbani. Wanga, endo use omena. Oburu, ingia Bondo, uende kwe Luo Council of Elder. Opiyo Wandayi, endo kae Siaya. Endo kae Siaya. Pastor Mbadi, endo kwe pastor huko kwenu. Endo kwe pastor huko Mbita, sijui wapi, endo kwe pastor huko. Na hao watu wengine wote, Junet Mohamed, endo use ndo fungano na Alisi na Aja Bisili ama uende Garissa. Umesikia? Nisiwahi ona wewe tena ukisimama ati unataka MP. Watu wa Migori, mfungue macho zenu, waache ni kukua watu wajinga. Mnachagua hadi Moria, wanakuja wanakuwa MP.
Wanapora pesa zaidi. Angalieni hiyo daraja ya Migori. Hiyo daraja ilianguka chini. Ijawahi tengenezwa. Junet Mohamed akienda parliament na koti kubwa, pesa ndiyo anaiba. Pesa anaiba. Si nyinyi munaenda nyumbani. Wewe Oburu pamoja na Ruto munaenda nyumbani. Hakuna haja nidanganye Ruto. Ruto, mimi sina time ya kutusi wewe. Wewe unaenda nyumbani. Wewe unaenda nyumbani, wacha kukuwa na stress mingi. Chenye ufanye Ruto, kunywa dawa. Kunywa dawa unone na ukule, wacha kuweka stress mingi. Unazeeka na hujakufika kiwango ya kuzeeka. Ruto, unaenda nyumbani, hiyo ni ukweli. Tunapiga kura this time round, hautaiba kura. Mimi nataka nikwambie ukweli Ruto. This time round hii mambo ya kuruka ruka hapo kwa nini? Hapo Bomas hapo na gari mnaruka ruka hapo. Hamutaiba kura this time round, unaenda nyumbani. Unaenda nyumbani. Mimi damu yangu saa hii ukikata hivi chwa unapata inaandika jina ya Raila Amolo Odinga. Mimi ni supporter wa Raila 100 kwa 100. Na siwezi fuata Oburu mtu anajikojolea. Vaa soft care extra large wewe ukae nyumbani. Cheza na sisi.